Karibu kwenye stori tano za siku. Jina langu naitwa Noreen, na kwa kuanza niko na jeshi la polisi mkoani Mtwara limesema linatilia shaka tukio la kujinyonga kwa binti Samia Ahmed Mohamed mwenye miaka 20, mkazi wa kijiji cha Sinde kata ya Msanga Mkuu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, kutokana na hali yake ya ulemavu wa mikono na miguu aliyonayo. Polisi wanamshikilia babu yake kwa ajili ya mahojiano zaidi, na mwili huo umehifadhiwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara kwa uchunguzi zaidi. Kutoka nchini Marekani, bunge linapanga kufanya uchunguzi rasmi ili kumwondoa madarakani Rais Joe Biden kutokana na biashara ya familia yake kuhusishwa na rushwa. Uchunguzi huo utazingatia pia tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka na rushwa dhidi ya Biden, huku White House ikilaani uamuzi huo na kusema kwamba mashambulizi hayo ni ya kisiasa katika kuelekea uchaguzi mkuu mwakani. Namba tatu inamuhusu rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema ataunga mkono maamuzi ya Rais Vladimir Putin katika kukabiliana na ubeberu. Rais Kim alianza safari kuelekea nchini Russia Jumapili akitumia treni inayotajwa kuwa na ulinzi mkali na isiyoruhusu risasi kupenya. Mamlaka nchini Ufaransa imeagiza kampuni ya teknolojia ya Apple kuacha kuuza simu ya iPhone 12 kutokana na viwango vya mionzi kuwa juu ya kiwango kinachokubalika kisheria. Waziri wa dijitali wa Ufaransa amesema ikiwa Apple haitaweza kutatua tatizo hilo, italazimika kurejesha kila iPhone 12 iliyowahi kuuzwa nchini humo. Na namba tano inahusu video ya wimbo maarufu wa Enjoy wa Jux na Diamond Platnumz ambao umeondolewa kwenye mtandao wa YouTube na mwanamuziki kutokea nchini Kongo Sapolo Guana Odenums kwa sababu ya haki miliki. Ni mara ya pili kwa wimbo huo, kama unakumbuka, kufungiwa na mwanamuziki huyo kabla ya kufunguliwa mwezi mmoja uliopita, ambapo ameeleza kuwa sababu ya kuufungia tena ni kutokana na Jux kutokamilisha baadhi ya makubaliano ambayo waliyofanya awali. Nilokuletea story hizi naitwa Noreen. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kwa heri.